Ile kitu wanasema one term. One term ni kumaanisha one more term, lakini watu kwa sababu kisungu yao ni kidogo, ndio naona wanasema one term. Nilifurahi sana ile mambo ilitendeka huko mahali inaitwa KIUMBU. Kwa sababu gani? Watu ukienda pahali fulani huwezi enda uende kusema eti wewe ndio umepanda hapo. Ile kitu mzuri, hakuna vita ilikuwa hapo. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa kama ni goons, ni Mkisii gani waliambia Simba Arati wanaenda huko? Kwa sababu Simba Arati ndio president ya Kisii County. Na nashukuru sana vijana ile kazi mlifanya na bado. Bunge power. Mimi leo nataka niongee kila pahali kwa sababu sisi kama serikali hakuna kitu hatujafanya. Tunaongojea opposition yetu tuambie kile kitu mlisema hamjasema, hawajasema. Ile kitu wanasema one term. One term ni kumaanisha one more term, lakini watu kwa sababu kisungu yao ni kidogo, ndio naona wanasema one term kwa ufupi. Kwanzia nianzie mambo ya ODM. ODM iko under president government. Musali ya hapo. Watoto wako kama unaona unaenda, wazee wa zamani wanajua nikienda kutoka dunia hii napelekea ndugu yangu watu wangu alindie. Tukiangalia kama sasa kama Mr. Orengo. Orengo hawezi sema yeye ni ODM kwa sababu ODM iko kwa wenyewe. Na mtu mwingine kama saa hii tuseme Babu Owino. Babu Owino saa hii wanaenda kwa Gachagua. Pesa ambayo saa hii Sifuna anatumia ni pesa ile ilikuwa ya Azimio, ilikuwa na Uhuru, ndiye anatumia mpaka saa hii. Saa hii kama nikuambie kama sasa kama saa hii kama governor ama senator ajui Nairobi iko namna gani, utajua Kenya namna gani? Ninafurahi sana ile mambo niliona kwa mtu anaitwa Didmus Barasa. Wakati wa matanga alibeba watu wake wote akaenda nao, kwa sababu wakaacha mtu anaitwa Sifuna bila mtu. Sasa kama kwao hapo kwao Western watu wanatoroka, wanaenda na mtu mmoja ambaye hataki chochote. Yeye ni mkubwa wa wapi? Kitu kingine nashukuru sana kama Mkisii, mimi ni kutoka Kisii County, mahali inaitwa Bobasi constituency, jina yangu ni Henry Kombo. Nilifurahi sana ile mambo ilitendeka huko mahali inaitwa KIUMBU. Kwa sababu gani? Watu ukienda pahali fulani huwezi enda uende kusema eti wewe ndio umepanda hapo. Ile kitu mzuri, hakuna vita ilikuwa hapo. Kwa sababu gani? Kama ilikuwa kama ni goons, ni Mkisii gani waliambia Simba Arati wanaenda huko? Kwa sababu Simba Arati ndio president ya Kisii County. Hakuwapatia on okay. Mkienda pahali nyumba ya mtu hata mkipigwa na mwenyewe mkumwambia shida ni yenu. Na nashukuru sana vijana ile kazi mlifanya na bado. Bunge power. Bunge power. Mtu akija kuanzia leo, ukienda kwa mtu omba nafasi ya kwenda kwa boma hiyo ya mtu, muongee na mtu ndio hata kama mmekosana hawakuambia meza Simba Arati. Wanajua jina Simba, hawajui Simba ni nini. Na kuna mwingine tunaita leopard. Anaitwa Omogirango. Omogirango engo ni kumaanisha leopard. Kuna mmoja anaitwa Leopard Mugirango. Huyo jamaa acha ongea. Lakini ile kitu iko mimi kuangalia na gavana nimalize hiyo nimesema ni mzuri. Yeye gavana yetu wa Nairobi hapa kazi yako ni mzuri. I congratulate you two term bila break. Mtu anaitwa kama ni president yangu yote, kama yule achaona kitu ile amefanya aseme hilo hajafanya afanye. Na kwanza president yangu ni PhD holder. Hawa watu huwezi PhD holder hawezi kimizana mtoto wa standard 5. Hawezi. Na amesomea kitu kinaitwa, unajua kitu kinashindwa opposition yetu ambayo inakuwa inasambaratika, hawajui kitu inaitwa soro ni nini na botoni ni nini. Lakini kuanzia mwisho watakuja kujua. Mkiona vijana kutoka Kisii wakija kusema hapa wanajua Kisii, hawa ni wale ambao tulisaa kutoka nje, lakini wanataka kuja kwetu na tunawaleta tu, lakini tuwaambie vile tunakaa kwetu Kisii. Bunge power. Bunge power. Mambo ni namna hiyo.
Chingororo.